Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video kujua mambo mengi zaidi. Ni kwa nini Afande Sele amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameaminika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba hakufanya makosa kuwaamini. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV iko nayo sambamba popote pale ulipo. Instagram na Facebook ni Hatua TV. Juzi tu hapa nikuletea moja kati ya habari ambayo inamuhusu Afande Sele juu ya kuaminika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa nafasi na kuwa ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni wa msingi katika jamii. Binafsi sishangai na wala sina hofu yoyote na uwezo wa Afande Sele, isipokuwa namna ambavyo watu wanamchukulia na namna ambavyo yeye mwenyewe alivyo ni kitu ambacho wengi huwa wanatengeneza sintofahamu juu yake. Lakini wanasema bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi, ndio kitu ambacho kinajitokeza. Afande Sele amezidi kuaminisha jamii, amezidi kumwaminisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hakukosea kumwamini na kumrecognize. Tunafahamu katika siku ya wanawake duniani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa mgeni rasmi katika kongamano la wanawake wa chama pinzani cha Chadema, ambako walitumia hekima kubwa, lakini pia walizungumza mambo mengi mengi sana yanayohusu nchi, na moja kati ya vitu hivyo ni juu ya mustakabali mzima wa amani na demokrasia ndani ya nchi yetu. Sasa baada ya mkutano huu Afande Sele ambatanisha na moja kati ya ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan ambao alizungumza jana akiwatania Chadema kwamba najua kwamba 2025 mama bado yupo kazini na hamna dhamira ya kushika dola. Hebu msikie kwanza hapa, nitakuja kukujia na kile ambacho Afande amekithibitisha.
Fendi. Wote tukiwa na lengo kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti Mbowe, kushika dola. Kwa sura ninazoziona hapo, hamna dhamira ya kushika dola 25. Hamna. Naendelea. Nasema hivi, leo hapa wote tumejawa na furaha, na hiyo ni kwa sababu ya matunda ya mazungumzo na maridhiano. Ndugu zangu, siasa ni mchezo, mchezo wa fikira na mawazo, kulumbana kwa hoja, kuangalia kakosea wapi ni mzodoe, na mimi naona kasema nini na mjibu na jirifendi. Wote tukiwa na lengo kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti Mbowe, kushika dola.
Yes, huo ni ujumbe ambao umeenea sana katika mitandao ya kijamii. Afande Sele aliweka huo na kusema shabash. Anasema kila kunapokucha ndivyo anavyozidi kuthibitisha kwamba UDSM hawakukosea kumpa udaktari wa heshima, lakini pia anamaanisha ni kwa nini Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama wa shoka na daktari mwenzake Mheshimiwa Tulia Ackson alikemea wahuni wanaonunua udaktari kwa heshima kihuni bila kukidhi vigezo. Watawala na wapinzani wote tunajua kwamba Mheshimiwa Rais wetu msomi na mwenye akili kubwa amekataa siasa za kibabe na umimi ndani ya chama tawala. Pia amekataa siasa za uongo na uzushi ndani ya vyama vya upinzani. Na kwa sababu hizo na sisi wananchi tunawajibika kumuunga mkono kwa vitendo zaidi Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, Kamanda Mkuu Mzalendo Freeman Mbowe, kupeleka mbele zaidi maridhiano kutoka ya kisiasa kwenda maridhiano ya kiuchumi yatakayotunufaisha wote, yaani wanasiasa na wananchi.
Narejea kuwakumbusha hatua ya kwanza kutekeleza maridhiano ya kiuchumi ni kupunguza na kuacha matumizi yasiyokuwa ya lazima na halali kwa serikali na vyama vya siasa, kama kuendelea kuwatambua na kuwahudumia wale wabunge wa mama waliopatikana kutokana na uchaguzi usiokuwa halali na kuacha kupika ruzuku chama kisichokubaliana na matokeo ya uchaguzi ulioiweka madarakani serikali iliyowapa hiyo ruzuku, kwa sababu sio serikali halali kwa msimamo wa chama husika. Mwisho narudia kuwakumbusha wanyonge wenzangu kuendelea kutafakari kama hali ya kisiasa itaendelea hivi mpaka mwaka wa uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais, kutakuwa na sababu ya kupoteza mabilioni, kumradhi, kutakuwa na sababu ya kupoteza mabilioni ya pesa zetu walipa kodi fukara kufanya uchaguzi kwa ngazi ya urais, ikiwa vyama vyote tawala na pinzani tutaongea lugha moja ya mama anaupiga mwingi, na kama haitoshi mama anaendelea kuthibitisha hilo kwa vitendo, sote ni mashahidi. Tukubaliane kufanya uchaguzi kwa nafasi za ubunge na udiwani ili mama yetu apumzike na kujiandaa kuongoza serikali mpya akiwa na nguvu mpya na pesa kianzio cha kuendesha serikali kutoka kwenye lile pesa ile pesa ambayo ingetumika kufanya uchaguzi wa maigizo wa rais ambao matokeo yake wote tunayajua kabla, na kisha alazimike kwenda kukopa mikopo mibaya kwa mabeberu baada ya uchaguzi, baada ya hazina kukaushwa na uchaguzi. Tuache kujitekenya na kucheka wenyewe. Each one teach one. Sina hatia. Tunajua ni kauli yake, ni kauli mbiu ya Afande Sele ya muda mrefu. Lakini hii anakuja kutukumbusha ujumbe ambao aliuweka baadaye kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mgeni rasmi tukio la Chadema, ambako pia aliweka ujumbe. Alisema kwa maisha ya wanyama mwitu kama akitokea chui anaweza kuyashawishi manyani hadi kukubali kumwalika kwenye karamu yao, au simba mwenye uwezo wa kuyashawishi manyumbu yamualike kwenye kikao chao, huku yakijua matokeo yake yatageuka kitoweo chake. Bila shaka chui au simba huyo anastahili heshima kubwa, kwa sababu uwezo wake wa kufanikiwa kukamata mawindo na kuitoa roho utakuwa ni wa asilimia zote. Kwa maisha yetu wanadamu, kama ikitokea mwanasiasa akaweza kuwashawishi wapinzani wake wanaotamani kukalia kiti chake wakubaliane naye kwa hiari, tena hiari yao hadi wamwalike kwenye mkutano wao, huku wakijua matokeo ya mwaliko huo ni kushindwa kwao, bila shaka mwanasiasa huyo anastahili heshima kubwa katika kama ambavyo UDSM walivyoamua kumpa udaktari wa heshima Mheshimiwa Rais wetu. Hii ndiyo sababu mimi binafsi pamoja na kuwashangaa wapinzani wa hatua pamoja na kuwashangaa wapinzani kwa hatua hiyo ya kujimaliza kisiasa, lakini nawapongeza kwa kutanguliza maslahi binafsi mbele kuliko chama chao wala taifa, kwa sababu hatua yao ya kukubaliana kila kitu na chama tawala, maana yake hakuna kitakachobadilika kwa upande wa changamoto za maisha ya wananchi, kwa kuwa wapinzani sasa hawatakuwa na uthubutu wala uhalali wa kukosoa yanayoendelea, kama ambavyo viongozi wao wanavyowasisitiza wanachama wao kila siku kuacha kumkosoa Mheshimiwa Rais na badala yake wamsifie kwa kurejesha demokrasia, hata kama wananchi wana shida nyingine nyingi. Akaweka alama ya kusikitika. Anasema mwisho narudia kuwashauri kama hali ya kisiasa itaendelea hivi, yaani watawala na wapinzani kuwa na kauli moja ya mama na upiga mwingi mpaka wakati uchaguzi mkuu, ni bora tusipoteze pesa kufanya chaguzi wa ngazi ya urais wakati matokeo tunayajua. Badala yake vyama vishindane kugombea nafasi za ubunge na udiwani tu, ambazo kuna uwezekano baadhi ya majimbo ya CCM wakapewa wapinzani kwa mgongo wa maridhiano ya kisiasa ili kuwazuga wananchi na wazungu kwamba tunaheshimu demokrasia yao, kisha pesa ambazo zingetumika katika kuandaa ama kutumika kwenye chaguzi za rais zikasaidia wananchi kwenye huduma muhimu za kijamii, hata kutoa mikopo nafuu kwa vijana na wanawake Ama wamama wakati huu wa ukosefu mkubwa wa ajira na mfumuko wa bei. Each one teach one, sina hatia. Kuna watu wanasema una akili sana, hata ukipata teuzi usikae kimya. Mwingine anasema balozi maalum, nimekuelewa sana. So ni watu wengi ambao wanaonyesha dhahiri kwamba wameambatana ama wamekubaliana na kile ambacho anakizungumza Bwana Afande Sele, lakini pia anaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini maoni yako? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.